Mambo mengi tu yakiwemo mambo ya upiganaji wakiwa porini. Kikundi hichi cha Singe rasmi mara nyingi vitani hutokea mapigano ya askari ana kwa ana na katika uwanja wa medani. Katika mapigano haya ya ana kwa ana lazima waandaliwe askari kikamilifu kama unavyowaona mbele yako katika uwanja wa medani. Pindi askari anapoishiwa na risasi au kumalizika kwa risasi, maadui anaweza kupambana na adui kwa kutumia bunduki yake. Hana budi sasa pamoja na mwili wa silaha yenyewe. Wakati tunataka kukalia eneo vitani, lazima tutumie askari wetu wa miguu wenye mafunzo kikamilifu kama unavyoona mbele yako, ili waweze kwenda kukalia eneo.
MV 6313 mil Serviceman Salim Juma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi kilichopo mbele yako ni kikundi cha Singe kilichoundwa na jumla ya askari 47. Tupo tayari kwa onyesho la Singe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba kuendelea. Sawa.
Huyo ni serviceman. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokwenda vitani wamejifananisha na ardhi ambayo wanapambana nayo sasa. Wamechomoa singe. Kabla ya kupigana lazima wajilinde kwa ajili ya adui yoyote ama tahadhari ya adui pindi atakapochomoza. Kikundi hichi ni kikundi muhimu sana tunapokuwa katika uwanja wa medani, kwani tunapotaka kukalia ardhi huwa tunakutana na adui ana kwa ana katika ngome. Tunapokutana naye ana kwa ana, hatuna budi tutumie singe kwa kuwachoma singe, kwani maadui wale wanakuwa bado ni majeruhi ama wengine wajanja wajanja wanakuwa wamejificha, ndio tunawamalizia kwa kutumia singe. Wanachoma adui mbele wawili na kuwasogelea, wanachoma adui wawili pembeni na wanachoma adui wawili chini pindi atakapoanguka. Mafunzo haya pia nayo wamepatiwa hapa. Wanachoma na kuwafuatilia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni siri ya ushindi katika uwanja wa vita ni hamasa na morali, kama unavyoona vijana mbele yako walivyo na morali na hamasa ya hali ya juu. Ndivyo hivyo tunatumia katika uwanja wa medani. Hautaonyesha uchovu hata kama ni mchovu, hautachoka hata kama umechoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kamanda baada ya kumalizia wale maadui ambao alikuwa nao, ameona sasa aangalie kama kuna maadui mbele yake. Amegundua kuna maadui, sasa ametoa amri ya kuwafuatilia pamoja na kuwachoma medani, kama unavyomuona kamanda huyo.
Ni mbinu na taktiko ambazo zinatumika katika kutafuta ushindi. Hizo ni hamasa pamoja na morali katika uwanja wa medani. Wanamnyemelea adui kwa wale maadui ambao wanajifanya wajanja wajanja, kumbe kuna makamanda ambao wamefuliwa kikamilifu, wajanja zaidi yao, wanawanyemelea. Kumbuka kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili limesimamiwa na JKU Special Force Koplo Lila Othman Lila. Hapa wamerusha bomu. Hizo ni kwata za urushaji wa bomu. Pindi unarusha bomu la mkono, lazima na wewe uchukue maficho. Wamerusha bomu na kuchukua maficho. Hapo walikuwa wanawasikilizia, je, kuna watakayetoka? Wametoka sasa, wamechoma singe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hamasa na morali ni sehemu ya silaha katika uwanja wa medani. Kamanda amekamilika. Sasa wanaipongeza singe yao baada ya kuwapatia ushindi katika uwanja wa medani. Makofi kwao tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukumbuke kwamba vitani tunakwenda watu wote, hatuna mwanamke wala mwanamume, wote tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo na wao wapo.
Chama sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo ndio mwisho wa onyesho letu la Singe. Kwa ruhusa yako naomba kutoa kikundi uwanjani sawa.
Makofi kwa nguvu tafadhali. Vijana hawa wamepata mafunzo ya medani katika uwanja wa vita. Kwa hiyo huko achana nayo, achana nayo.
Singe! Singe! Mwili stop! Geuka kulia! Kulia! Geuka!
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo ndio mwisho wa onyesho la kuchoma singe katika uwanja wa medani. Kikundi hichi kitatoka uwanjani na kupita mbele yako kwa heshima. Iwa na JKU Special Force Koplo Lila Othman Lila.
Roll up, I wanna be a soldier. Roll up, I wanna be a soldier.
Mheshimiwa mgeni rasmi, morali ndiyo chakula chetu tunapokuwa katika uwanja wa medani, bila kumwonyesha adui udhaifu wetu tulionao, wakati tunakuwa hatuna udhaifu wa aina yoyote. Kinapita mbele yako sasa kwa heshima. Hii ndio heshima ya kikundi cha Singe. Asante.
Zanzibar, ZBC, TBC, Azam TV, Sunit TV, Star TV, JKU kitengo cha habari pamoja na kitengo cha habari kutoka katika Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha Special Silent Drill ndicho sasa kinachoonekana uwanjani kikiwa katika safu ama kikiwa katika mchanganyiko. Kitendo kinachoonekana hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kikundi kitaondoka katika umbile lililopo na baadaye kuunda vikundi vidogo vidogo vitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, aliyepo katikati sasa ndiye mkuu wa kikundi hicho, Private Osman Hamad Faki. Yeye atakuwa anafanya vitendo. Kitendo cha kwanza itakuwa ni salamu kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Hiyo ni salamu ya kwanza, lakini salamu ya pili itakapomaliza, manake kutakuwa kuna ashiria kitendo kimoja kuanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi sasa kitatoka katika umbile la vikundi vitatu na kitaungana kuwa kikundi kimoja na baadaye kuja mbele yako kwa ajili ya kutoa heshima na baadaye kuendelea na maonyesho mbalimbali ya kwata ya Special Silent Drill. Kikundi sasa kinaungana katika kutoka vikundi vitatu pamoja na kiongozi wao sasa, na kikundi sasa kitakuja mbele.
Nacho kinagawanyika sehemu mbili na kufanya vitendo mbalimbali vya kubadilisha spedo, ikiwemo kupiga, kuweka pembeni, kutembea mwendo wa pole, kuchapa miguu, kutembea mwendo wa haraka na baadaye kuungana kuwa kikundi kimoja. Ikumbuke katika kikundi hichi hakuna amri yoyote inayotolewa, badala yake ni hesabu mbalimbali pamoja na ishara. Kikundi kinageuka na kuweka spedo begani na baadaye kutembea kwa mwendo wa muzmachi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi sasa kitagawanyika mara mbili, ambapo mistari miwili itakwenda upande wa kulia na mistari miwili itakwenda upande wa kushoto. Paulo likisimama, hawa wanaangusha, na hawa wakiangusha, hawa wanasimama. Na sasa kikundi kinaungana ili kuwa pamoja na kiongozi wao kama unavyoona, kwa ajili ya kumaliza vitendo ambalo vitakuwa ndio hatua za kumalizia. Ikumbuke kwamba kikundi hicho licha ya maonyesho hayo ya uwanjani pia kitapita mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kutoa heshima zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kota hiyo, vile vile kulikuwa kuna jumbe mbili ambazo nilitamani Mheshimiwa mgeni rasmi uzisikilize. Jumbe ya kwanza walisema kwa pamoja tujenge taifa. Kwenye makundi haya ndio kuna watu wengi, hivyo kama kuhamasisha kujenga taifa letu kuwa na amani, basi tuanze katika maeneo hayo, na JKU tumekuwa wadau wazuri katika hilo. Lakini ujumbe wa pili, wanaopongeza uongozi wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar kupitia mkuu wetu Kanali Makame Abdalla Daima kwa kuenzi, kuboresha pamoja na kuzipa kipaumbele au kuyapa kipaumbele mafunzo ya vijana na